Huenda umesikia siku ya wanawake duniani ikitajwa kwenye vyombo vya habari au kusikika kwa watu mbalimbali, lakini je, umewahi kujiuliza ni kwa nini ilianzishwa? Ni sherehe au ni maandamano? Nikusihi fatana nami kufahamu historia fupi ya siku ya kimataifa ya wanawake duniani. Msimulizi wako ni mimi Mariam Miraji, karibu uandamane nami mwanzo mpaka tamati. Kwa zaidi ya karne sasa watu duniani wamekuwa wakisherehekea sikukuu hii, lakini wengi huwa wanajiuliza ilianza lini siku ya wanawake duniani. Siku ya wanawake duniani ilianza kutokana na jitihada za wanawake 15,000 mnamo mwaka 1908 wanawake walipoandamana mjini New York, Marekani, wakidai kupunguziwa muda wa kufanya kazi, ujira wa kujidhihirisha na haki ya kupiga kura. Kilikuwa chama cha kisoshalisti cha Amerika kilichotangaza kuwa ni siku ya kwanza ya kitaifa ya wanawake mwaka mmoja hapo baadaye. Wazo la kuwa na siku ya kimataifa lilianzishwa na mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Clara Zetkin, ambapo alipendekeza wazo hilo mnamo mwaka 1910 katika mkutano wa kimataifa wa wafanyakazi wanawake huko mjini Denmark. Kulikuwa na wanawake 100 hapo kutoka nchi 17 na walikubaliana kwa pamoja, na kwa mara ya kwanza siku ya wanawake ilisherekewa mwaka 1911 katika nchi ya Australia, Denmark pamoja na Switzerland. Sherehe ya 100 ilifanyika mwaka 2011, hivyo mwaka huu 2021 ni sherehe ya 110 ya wanawake duniani. Tarehe 8 mwezi Machi, wazo la Clara Zetkin la siku ya kimataifa ya wanawake duniani halikuwa na tarehe maalum na halikuwa rasmi mpaka kipindi cha vita kuu ya mwaka 1917, wakati wanawake wa Kirusi walipodai amani na tatizo la kufanyia kazi tatizo la upungufu wa chakula, huku wakiimba amani na mkate. Siku 4 za mgomo zilifanya utawala wa Urusi kuwapa wanawake haki ya kupiga kura. Lakini kutokana na harakati mbalimbali na mikakati iliyowekwa kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, hali imebadilika kwa kiasi kikubwa kweli kweli, ambapo idadi ya wanawake kushiriki bunge, masuala mbalimbali ya maendeleo katika jamii. Hata hivyo, wanawake wamekuwa wakijitokeza kushiriki katika vinyang'anyiro mbalimbali vya uongozi kuanzia urais hadi nafasi za chini, jambo ambalo liliwashangaza watu wengi mwaka 2005, ambapo mwanamke wa kwanza aliandika historia ya Tanzania na alijitokeza kuwania urais. Mwanamke huyo ambaye kwa sasa ni marehemu na alikuwa akifahamika kwa jina la Anna Senkoro, ambapo aliwania urais kupitia chama cha PPT Maendeleo. Lakini baada ya hapo wanawake wengi walianza kujitokeza katika nafasi mbalimbali. Kwa Tanzania, historia ikaandikwa tena kwa mara nyingine kwa nafasi ya makamu wa rais ambaye ni mwanamke, ni Mama Samia Suluhu Hassan, na hii ikadhihirisha wazi kwa Tanzania tumepiga hatua. Asante na heri ya siku ya wanawake duniani inayofanyika kila tarehe 8 mwezi Machi kila mwaka. Mimi ni Mariam Miraji wa Celeb Africa TV.